Wewe tu unakula kwa bidii yangu. Cha kujifanya wewe unajifanya unajua kutoa msaada. Haya, unajua wewe atakula nini? Mtu mwenyewe kiburi. Namtafutia madanga yenye hela maskini. Anakuja na vibwana hata havieleweki. Leo hii unasema nitoe hela yangu mimi mfukoni.
Afu wachunga ng'ombe.
Kakole kule hela zangu mimi za kunywa bia shoga yangu sio za kwenda sijui kuugulia aka. Muda huo hata sina mwenzio.
Na humu ndani shoga yangu tutoe tu hayo magodoro na mablanketi hayo hata tufue, maana sio kwa kikohozi hicho.
Shoga utapata homa hata ambazo hazijulikani zimetoka wapi.
Out. Akimsamea babake, tamsaidia.
Bora shoga yangu. Amka shoga yangu, hivi tunavyoongea amka kamwombe msamaha kwa baba yako, amka.
Shoga yangu naomba unyanyuke uende. Nenda basi, Sheila yupo getini.
Jikongoje, hamna kubeba hapa, si msaada haupo.
Mumnyanyue.
Nenda.
Alipokuwa anakula bata mlikuwa mnamshika.
Ng'ombe ule.
Ah. Mtoto ana karaha huyu. Sijapata kuona.
Vipi tena binti? Umekuja ukaa hapa, kuna shida gani? Eti. He?
Nimekosea babangu, nisamehe, nisaidie.
Nikusaidie nini wakati ulinikataa mimi sio baba yako?
Hapana, wewe ni babangu.
Eh? Leo kwa hiyo umenikumbuka sio?
Hapana, wewe ni babangu, nisamehe. Naomba unisaidie, niko
Umekutwa na nini? Umekutwa na nini? Eh?
hata mimi sijui, sielewi.
Haya, niambie basi shida gani? Niambie binti, shida gani umekupata mama? Mbona unahangaika sana hivi?
Baba, nimekwambia nisaidie.
Kwa leo umenijua kabisa mimi kwamba ni mzazi wako sio?
Baba nisaidie jamani, nisaidie na kuomba.
Eh? Wewe ulikataa siku ile kabisa ukasema wewe sio baba yangu, eh?
Baba nisaidie naomba.
Eh? Siwezi mimi nikawa nani, siwezi kuwa na baba yako kama hivi. Leo umenijua kwamba mimi ni baba yako sio? Eh? Haya leo umekuta mambo sio, unafanyaje sasa mama? Unafanyaje sasa mamangu? Unafanyaje sasa? Eh? Haya, ndugu zako wale wakina nani? Nijue majina yao angalau tu tukupeleke hospitali.
Elesia.
Haya, Eresia. Mama, hebu njoo mara moja utuone huko. Basi pole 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 pole. Eresia mama ameniita, amekuja hapa Sheila sasa ameniambia kwamba anaumwa. Eti amepatwa nini mama huyu?
Yaani amekuja kuambia wewe kama nani yake.
Yaani leo kafika hapa ananiambia baba nisaidie. Leo kanijua kabisa.
Kwa hiyo umechukua maamuzi gani? Yaani umemsamehe kirahisi tu yani.
Mama ya kushindwa utaka usemeje mama? Kwa sababu hivi kanifahamu mwanangu. Haina shida, acha nimsaidie kwa sababu ni damu yangu.
Kwa vile wewe mwenye damu umeamua sawa eh? Unataka mimi hapa nifanyeje? Tufanyeje hapa?
Tuambatane mama yangu tumsaidie mwanangu.
Ah, tumpeleke hospitali au?
Ndiyo maana yake mama.
Sawa, haina shida, mimi nitakusaidia.
Haya. Nyanyuka mama, nyanyuka mama twende. Nyanyuka mama twende basi, twende. Jikaze, jikaze. Mtoto wa leo bana.
Pole.
Leo namkataa mzazi wako, kesho unamrudia.
Kila kitu kina mwisho duniani.
Hizi ni laana tu mnapata watoto wa leo.
Pole shogangu.
Eh?
Ndio malipo haya.
Wa leo. Mngekuwa mnajua. Basi bwana, asiyefunzwa na mamae dunia humfunza. Ndio leo sasa ametimia. We Eresia, hebu ona bajaji huko mara moja barabarani hapo.
Abe. Haya pa, hamna shida baba.
Haya. Wai mama, wai.
Mgonjwa yuko wapi?
Hayuko mbali, tumeshamkokota mmoja naye karibu tu hapa, wewe pale inaonekana. Naomba nisaidie kakangu.
Mko wangapi?
Kangu tupo watatu tu, mgonjwa na sisi wawili.
Ingia humu ndani.
Kaka tunaomba tusaidie, tupo watatu tu.
We dereva vipi?
Jamani naomba nisaidie kaka. Ni mgonjwa jamani, yupo hoi, naomba nisaidie.
Unatuchelewesha bwana, twendake. Mtumishi, naona ameshakuwa makubwa haya. Ni baba na Sheila.
Dadako anaumwa bwana, nimemkuta mjini huko anaumwa.
He? Kumbe mnafahamiana?
Twende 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 twende.
Huyu ni ndugu yenu?
Twende. Sio umepata bajaji?
Jamani.
Umepata?
Ndiyo ndo hawa.
Haya bwana, twende bwana tumwaishe.
Bajaji wa mjele kubwa. Hajatushirikisha chochote, anasema tunaumwa naumwa.
Baba nashukuru, baba nashukuru sana kwa kusubiri baba. Jikaze mama, jikaze mama. Tulia kwanza niongee na daktari, sawa? Haya.
Sawa, pole sister.
Jikaze mama, jikaze.
Pole.
Au daktari, nina mgonjwa wangu. Samahani kwa usumbufu lakini kwa majina mimi ndio Michael Charles Seba. Nina mgonjwa hapo nje nimemleta mama. Kama hutojali unaweza ukanisaidia mama. Sawa.
Dada, shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Karibuni.
Asante.
Karibu kae.
Pita kwa huko. Jikaze, jikaze mama.
Pole.
Jikaze.
Mgonjwa anaitwa nani? Wewe ni nani yake?
Mimi ndo babake na mgonjwa wake baba.
Na wewe?
Na wewe?
Mimi ni wifi yake.
Mgonjwa si anaweza kujieleza?
Anaweza kujieleza ndio.
Sawa, nitawaita. Unaitwa nani? Sheila nani?
Unaitwa nani?
Kasiba.
Sheila nani? Kasiba nani?
Seba.
Unatokea wapi?
Ipanga.
Umri wako na una miaka mingapi?
21.
Nini kinakusumbua sana?
Yaani sielewi tu dadangu, ni ghafla tu nikawa na
Sheila, majibu yako tayari.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Na majibu yetu kutokana na vipimo tulivyofanya, tulipima kipimo cha mkojo, kipimo cha damu.
Ndiyo.
Sawa. Kwenye mkojo tulikuwa tunaangalia kama ni mjamzito, inaonyesha ni una ujauzito. Sawa.
Ndiyo.
Lakini pia kwenye kipimo cha damu inaonekana una maambukizi. Una maambukizi ya kaswende, lakini pia una maambukizi ya HIV. Sawa. Na yote magonjwa yanaambukizwa kwa njia ya kufanya ngono zembe. Tunaelewana Sheila? Kwa sasa nitakuandikia dawa, utaenda mlango wa pili hapo kutoka hapo nje, chumba cha dawa, changamoto yako. Sawa.
Unaelewana Sheila?
Naomba unisaidie sana.
Usijali.
Mimi nitaishije?
Unaishi tu, kikubwa tu kuwa na matumaini, fuata tunachokuelekeza. Sawa?
Mimi nitaenda wapi na hii hali jamani? Nitakuwa mgeni wa nani?
Usijali Sheila. Niangalie huku. Niangalie. Kila kitu kina sababu yake kutokea katika maisha, sawa? Tunaelewana? Wala usichukue maamuzi magumu, wala usifikirie kwamba kwa nini iko hivi, kwa nini si, kwa nini sio, kwa nini sio yule kule, mbona mimi. Tunaelewana? Kikubwa ni kufuata maelekezo unayopewa na wataalamu wa afya. Sawa? Utumie dawa vizuri utakazoelekezwa. Kila kitu ufuate kwa wakati. Sawa? Utaenda chumba cha dawa kwa mlango wa pili. Utaenda kuchukua hapo hizo dawa. Sawa?
Nilipofika pale nikawakuta tu wenzake wakanipokea pale. Sheila sikumkuta mwanangu. Nikabidi niulize pale kwa mabinti ambao nimewakuta.
Sawa sawa.
Kaniambia Sheila ametoka kidogo. Kwa maana hiyo nilikaa sana, dakika zikawa nyingi, kwa baadaye akawa amefika mwanangu. Nikawa nampokea pale, lakini Sheila hakunifahamu kabisa, akanikataa katukatu kwamba mimi sio baba yake. Kuna mengi alizungumza pale na akanikataa kabisa. Nikaona haina haja ukaa pale, nikabidi niage. Binti mmoja akajitokeza kunihurumia na kuniuliza, baba, kwani unakaa wapi? Nikasema kijijini. Umeona? Akanipatia shilingi 15,000, nikaanza safari ya kutoka kule kwa kina Sheila. Umeona?
Ila baba, kwani dada amepatwa na nini hasa? Mbona dada hakuwa hivyo? Dada alikuwa ni mwenye upendo, mwenye huruma, na hasa kipindi akitoka Dar es Salaam kuja kijijini.
Sheila sio kawaida yake. Na mimi nishangaa sana, sijui amepata nini mwanangu. Labda kubadilika, watoto wanabadilika bwana, huwezi ukasema sana. Unaona? Kwa kuwa yupo hapa, nadhani anaweza akafafanua ni yapi aliyompata, ni kipi kilichompelekea mpaka awe na mawazo ya namna hiyo. Sheila mwanangu.
Naombeni tu mnisamehe ndugu zangu. Naomba sana msamaha babangu. Kakaangu hapa babangu nini? Nimekufezesha sana, naomba unisamehe sana. Nisameheni jamani, naahidi mbele yenu nitakuwa mtoto mwema, nitakuwa kama mwanzo nilivyokuwa. Nimekuaibisha sana babangu. Naombeni sana mnisamehe kwa kweli. Hata mimi sikupanga kuwa hivi.
Basi mama, basi mama, imetosha, basi mama, imetosha, imetosha mama, imetosha,
Basi dada, usijali,
Naombeni sana msamaha wenu.
imetosha mwanangu, imetosha, imetosha.
usijali,
Wala usijali, jisikie huko huru mama. Mimi nimekusamehe yote aliyopita mama, tumwachie
Naombeni sana. Nisamehe sana kakaangu.
usijali dada, usijali.
Mwenyezi Mungu, tugange ajayo. Karibu sana. Basi mwanangu.
Nashukuru.
Mimi usijali Sheila, mimi mwanangu nimekusamehe.
Naombeni mnisamehe sana.
Jisikie huko huru. Kama kweli unatamka hayo maneno kutoka moyoni mwako, basi naomba mwanangu uzingatie sasa vipengele ambavyo tayari umeshatamka mbele ya watoto wenzako na mbele ya baba yako. Umeelewa mwanangu? Mama, mwache mambo ya kurubuniwa na kujali magenge. Umeona? Sio picha nzuri. Mimi nijisikia umpweke, lakini yote nimeshasamehe bure mwanangu. Umeelewa na mwanangu?
Nashukuru baba.
Acha hiyo tabia.
Dada, yani usijali, maana
Asante, nashukuru.
Haya, imetosha mama.
tusipokusamehe wewe utamsamehe nani dada? Yaani hapo nyuma nilikuwa mpweke mwenye mawazo, lakini kiufupi niseme shukrani nyingi ningependa zimwendee mtumishi, maana tulifunga usiku mchana na kuomba kwa ajili yako baba na dada yangu huko ambako mlikuwa.
Ningependa naye leo awepo ili apende kuongea mawili matatu, ila tu kwa sababu ana dharura ambayo imepatwa kwa ajili ya mambo ya Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nipende tu kwa jambo kama hilo nimshukuru Mungu kwa niaba yake.
Kaka yangu na baba yangu na wifi yangu hapa, naombeni mnisamehe. Ila hata mimi sijui ni kitu gani kilichonikuta.
Ndio, ndio.
Zaidi zaidi tu labda tu ni makundi ambayo nilikuwa nayo. Ila kwa sasa hivi kuna kitu nimejifunza mpaka sasa hivi, maana ni mambo mengi ambayo yamenitokea. Kwa hiyo naombeni tu radhi kwenu, naombeni yani mnisamehe sana sana sana. Nisamehe sana kaka yangu, maana yani ni kama nimekuaibisha upande mwingine.
Yaani dada, mimi ndo nishangaa kabisa ya. Mama, kaandae chakula mama.
Abe Sawa.
Maana fulani nilionayo leo. Yaani kiukweli baba na dada yangu pamoja, yani niseme familia yangu kwa ujumla, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Naam baba.
Yaani leo ninayo furaha isiyohesabika kwa sababu nimekutana tena upya na familia yangu kama mwanzoni. Maana hapo kati baba, karibu sana babangu.
Bado usijali, sisi tumefika. Nafurahi kwa mapokezi yako.
Yaani baba, nilichanganyikiwa. Si unaona nilivyopungua? Nimekonda.
Ah, lazima ukonde mwanangu. Unafikiri kwanza ni madogo haya?
Vipi huko shuleni wifi yangu, masomo yanaendaje?
Fresh tu.
Miaka mingi sasa hivi mpaka mshakuwa watu wazima. Poleni na masomo huko lakini.
Asante.
Ah, ndio hivyo mpambane, msije mkaa kama wifi zenu hapo tunavyohangaika hangaika. Mwisho wa siku haya yametutokea puani. Kwa hiyo yani huko shuleni yani hiyo elimu ishikilie kweli kweli. Si unanielewa wifi yangu?
Nakuelewa.
Yani pambana kweli kweli. Yaani dunia sasa hivi sikushauri tukae mtaani. Kwa hiyo pambana sana.
Vipi?
Safi, ila kaka umepambana.
Wewe chaga tu. Ndio hivyo dadangu, karibu sana.
Hongera pia, yani umepata mke mwema kweli. Yaani mpaka kupambana hivi. Wanawake wengine kwa kuta. Au mama mpe Belinda.
Ni mambo ya mama. Nimewe nitaka kumbe unanijua kweli.
Au baba mpe pesa.
Nipe saba juu mama hiyo.